Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa Rais William Ruto amesema hakukuwa na washindi na washindani katika uchaguzi mkuu uliopita. Ruto alishauri viongozi wote pasipo kujali mirengo ya kisiasa kusahau yaliyopita na kuangazia utoaji huduma kwa wananchi. Rais Ruto alisema hayo alipofungua rasmi kongamano la pili la kitaifa la uwekezaji katika kaunti ya Homabay. Alikariri kwamba serikali yake imejitolea kupiga jeki ugatuzi kwani kaunti ndizo nguzo za ustawi wa maendeleo humo nchini. Achola Simon na taarifa kamili.
I want to ask leaders, those of us who have the privilege to be leaders in Kenya, we are not necessarily the best. It's just that we have an opportunity. Let us work together. Let us build the spirit of unity together. Let us forge what will make this country a better country for all of us. As we discuss the opportunities in Homabay, we will be discussing the opportunities in all the other 47 counties, and they are immense. It is for us to work towards building an environment that will give investors the confidence to invest in our country so that, as I said, we can transform the potential that we have into opportunity and move the opportunities into investments that will then unlock the job opportunities, unlock the wealth creation, and take our country to the next level.
And we also have one, Your Excellency. And with that, Your Excellency,